الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا هل أنبئكم ما العضه؟ هي النميمة القالة بين الناس. رواه مسلم. قال الشارح حفظه الله تعالى: ألا أداة تنبيه، أنبئكم أخبركم، العضه بفتح العين وسكون الضاد مصدر عضها يعضه عضها، بمعنى كذب وسحر ونمى، والمراد به هنا السحر. النميمة نقل الحديث على وجه الإفساد. القالة كثرة القول وإيقاع الخصومة بين الناس بما يحكى للبعض عن البعض. المعنى الإجمالي للحديث: أراد صلى الله عليه وسلم أن يحذر أمته عن السعاية بين الناس بنقل حديث بعضهم في بعض على وجه الإفساد، فافتتح حديثه بصيغة الاستفهام ليكون أوقع في النفوس وأدعى للانتباه، فسألهم ما العضه أي ما السحر، ثم أجاب عن هذا السؤال بأن العضه هو نقل الحديث بين الناس على وجه الإفساد وكثرة القول وإيقاع الخصومة بينهم، لأن ذلك يفعل ما يفعله السحر من الفساد وتفريق القلوب. مناسبة الحديث للباب أن النبي صلى الله عليه وسلم بين فيه أن النميمة نوع من أنواع السحر. ما يستفاد من الحديث: أولا، أن النميمة نوع من أنواع السحر لأنها تفعل ما يفعله السحر من التفريق بين القلوب والإفساد بين الناس، لا أن النمام يأخذ حكم الساحر من حيث الكفر وغيره. ثانيا، تحريم النميمة وأنها من الكبائر. ثالثا، التعليم على طريقة السؤال والجواب، لأن ذلك أثبت في الذهن وأدعى للانتباه.
Naam. Anasema wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na hii ni dalili nyingine katika dalili zinazoonyesha zinazobainisha shay'in min anwa'i sihr, zinazobainisha sehemu katika aina za as-sihr, uchawi. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ala hal unabbiukum mal adhu, hivi je ni kujulisheni ni ipi al-adhu? Je ni kujulisheni ni ipi al-adhu? Jawabu likaja, hiya namimatu, ni namima. Hiya namima, ni namima. Alqalatu baina nnas, alqalatu baina nnas, yani ni kuchukua maneno na kuyapeleka kwa wengine kwa ajili ya kufisidisha watu, kwa ajili ya kuharibu mahusiano ya watu. Rawahu Muslim. Ala adatu tanbih, hii ala imekuja kama tanbih, kama kuzindua. Unabbiukum ay ukhbirukum, je nikupeni habari. Al-adhu bi fathi al-ain wa sukuni ad-dad, masdaru 'alaha ya'dahu 'adhan, bimaana kadhaba. Hii ina maana ya kadhaba. Wa sahara, na ina maana ya sahara. Wa namma, na amefanya namima. Wal muradu bihi huna as-sihr, na makusudio yake hapa ni nini? Ni sihri, ni uchawi. Lakini kama tulivyozungumza tambihi kwenye darasa iliyopita kwamba kufanana kwake na uchawi hapa ni katika suala la kuathiri, ni katika suala nini la kuathiri na kuvunja mahusiano. Lakini alhukma yakhtalif, lakini hukumu inatofautiana kati ya annamam na mchawi. Mchawi ni kafir, namam ni sahibu kabira, ni mfanya madhambi makubwa, wala sio kafir. Annamimatu naqlu alhadithi ala wajhi alifsad, namima Ni kunukuu maneno kutoka kwa fulani na kuyapeleka kwa fulani katika sura ya kuleta uharibifu wa mahusiano. Yani ukamwambia bwana fulani kakusema sana leo, mfano au mfano hayo. Alqalatu kathratul qawli, ni kuwa na maneno mengi. Wa iqa'ul khusumati baina nnas, na kusababisha magomvi kati ya watu. Bima yuhka lilba'd an ba'd anil ba'd, kwa yale ambayo watu wanazungumzishana, yanazungumzwa, anazungumzwa fulani, anazungumzwa kuhusu wengine, wewe ukachukua ukasema jamaa amekusema au fulani amekusema. Almaana alijmali lilhadith, maana ya ujumla ya hadithi hii, arada sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakusudia an yuhadhira ummatahu, au tahadharishe umma wake, ani saayati baina nnas binaqli hadithi ba'dhihi fi ba'd ala wajhi al-ifsad, au tahadharishe umma wake kuhusiana na wale wanaoenda mbio kati ya watu kwa kunukuu maneno yao, maneno ya baadhi yao na kuyapeleka kwa baadhi yao, ala wajhi al-ifsad, katika sura ya kuwafisidisha, ya kuwagombanisha, ya kuharibu mahusiano yao. Wewe ukisema fulani leo alikuwa anakusema sana, tena unazidisha hapo hapo, alikuwa anakusema sana tena akakuponda kweli kweli, wama ila dhalik. Kwa hiyo hii ni na aina fulani ya sihir, imeitwa sihir kwa sababu inaathiri kama inavyoathiri uchawi, kwa sababu hii inagawa watu kama ambavyo uchawi unagawa watu, unaleta ifsad. Anasema faftataha hadithahu bisighati listifham. Kwa hiyo ameanza, amefungua mazungumzo yake bisighati listifham, kwa njia ya istifham, bisighati listifham, kwa njia na aina ya istifham. Istifham kuleta kiulizo, kuleta aina ya kiulizo au alama ya kuuliza. Liyakuna auqaa fi nufusi wa ad'a lilintibah, kufanya hivyo hupelekea kuingia zaidi maneno katika nafsi, yani maneno hayo kuingia zaidi katika nafsi na kuyaelewa zaidi. Wa ad'a lilintibah, na kufanya hivyo kunapelekea kuwa na kuzinduka zaidi, kuwa na intibah zaidi. Fasalahum mal adhu, kwa hiyo akauliza ni ipi al-adhu, ay mas-sihr, akauliza ni upi uchawi. Yani hiyo adhu ni as-sihr katika moja maana zake, sio zote, la maana min al-maani, moja katika maana. Na tumesema kwamba imeitwa as-sihr kwa sababu ambazo tumezitaja. Thumma ajaba an hadha as-su'al, kisha akajibu swali hili bi anna al-adha, kwamba hiyo al-adhu huwa naqlu al-hadithi baina an-nas ala wajhi al-ifsad, ni kunukuu maneno kati ya watu katika njia ya kuleta ifsad. Kunukuu maneno unaweza kunukuu, lakini sio kwa njia ya ifsad. Kunukuu maneno ya kheri ya kujenga, unaweza ukanukuu kwamba ikhwa walikuwa wanakutaja kwa kheri, wakikuhamasisha zaidi kufanya jambo fulani wa hakadha. Kwa hiyo jambo zuri, lakini ala wajhi al-ifsad, fulani na fulani walikuwa wanakusema kweli kweli, mfano wa maneno kama hayo. Wa kathrati alqawli, na kukithirisha maneno. Wa iqa'i alkhusumati bainahum, na kusababisha mzozano kati yao, magomvi kati yao. Lianna dhalika yaf'alu ma yaf'aluhu as-sihru, kwa sababu kufanya hivyo anafanya ma yaf'aluhu as-sihr, kile ambacho kinafanywa na uchawi. Yani uchawi unafanya hivyo, min alfasad, unaleta ufisadi.
Wa tafriqi alqulub, na kufarikisha nyoyo. Munasabatu alhadithi lilbab, mnasaba wa hadithi na mlango, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama bayana fihi, amebainisha katika hii hadithi, anna an-namimata naw'un min anwa'i as-sihr, amebainisha kwamba namima, kuchukua maneno kuyapeleka kwa mwingine kwa lengo la kuleta ufisadi, naw'un min anwa'i as-sihr, ni aina katika aina za uchawi. Ma yustafadu min alhadith, miongoni mwa faida za hadithi hii, anna an-namimata naw'un min anwa'i as-sihr, kwamba an-namima ni aina katika aina za uchawi, liannaha taf'alu ma yaf'aluhu as-sihru min at-tafriqi baina al-qulubi wal-ifsadi baina an-nas, kwa sababu hiyo namima inafanya vile ambavyo uchawi unafanya, min at-tafriq, miongoni mwayo inayofanya uchawi ni kufarikisha baina al-qulub, kati ya nyoyo. Uchawi unafarikisha kati ya nyoyo. Wal-ifsadi baina an-nas, na uchawi unafisidi, unaharibu mahusiano kati ya watu. La anna an-namama ya'khudhu hukma as-sahir min haythu al-kufri wa ghairihi, na hii haina maana kwamba mtu ambaye ni namam anachukua hukumu ya uchawi au hukumu ya mchawi katika upande wa hukumu, kama vile kumhukumu mchawi. Mchawi ni kafir. Ama namam, kama tulivyosema, yeye sio kafir, bali yeye ni mfanya maasi makubwa, anakuwa amefanya madhambi makubwa ambayo hayamtoi mtu katika Uislamu. Thaniyan, tahrimu namimati, hadithi hii inaonyesha uharamu wa namima. Uharamu wa namima, na namima ndio huko kuchukua maneno kuyapeleka kwa mwingine kwa lengo la kufisidi, kuharibu mahusiano. Fulani kasema kadha, kakusema wewe kadha, wama ila dhalik. Thalithan, na tahrimu namima wa annaha min alkabair, na kwamba ni katika madhambi makubwa. Thalithan, at-ta'limu ala tariqati as-su'ali wal jawab, ndani yake tunapata faida ya kujisomesha, ya kusoma katika mlango wa kuuliza na kujibu, maswali na majibu. Lianna dhalika athbatu fi dhihni wa ad'a lilintibah, kwa sababu hilo lina, yani kuuliza na kujibu inathibiti zaidi katika dhihni, katika akili. Yani njia ya kuuliza na kujibu inathibiti zaidi katika akili. Wa ad'a lilintibah, na inavutia zaidi mtu kuwa na intibah, yani kuzinduka, inavutia zaidi mtu kuzinduka. Naam, iqra walahuma.
قال رحمه الله تعالى: ولهما عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من البيان لسحرا.
Naam.
قال حفظه الله تعالى: البيان البلاغة والفصاحة، لسحر أي يعمل عمل السحر، فيجعل الحق في قالب الباطل والباطل في قالب الحق، فيستميل قلوب الجهال. المعنى الإجمالي للحديث: يبين صلى الله عليه وسلم نوعا آخر من أنواع السحر، وهو البيان المتمثل في الفصاحة والبلاغة، لما يحدثه هذا النوع من أثر في قلوب والأسماع، حتى ربما يصور الحق في صورة الباطل والباطل في صورة الحق، كما يفعل السحر. والمراد ذم هذا النوع من البيان الذي يلبس الحق بالباطل ويموه على السامع. مناسبة الحديث للباب أن فيه بيان نوع من أنواع السحر، وهو بعض البيان. ما يستفاد من الحديث: أولا، بيان نوع من أنواع السحر، وهو البيان الذي فيه تمويه وتلبيس. ثانيا ذم هذا النوع من البيان. وأما البيان الذي يوضح الحق ويقرره ويبطل الباطل ويدحضه فهو ممدوح.
Naam, walahuma an ibn Umar radhiyallahu anhuma, yani naipopokewa na Bukhari na Muslim, an ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna min albayani la sihra, inna min albayani la sihra, hakika bayan, inna min albayan, hakika bayan, la sihra, ni uchawi. Yani min albayan bimaana albayan ay alfasaha, albalaghatu walfasaha. Makusudio ya albayan hapa ni albalagha na ufasaha, yani ufasaha, kwa maana hakika ufasaha ni katika uchawi, hakika ufasaha ni katika uchawi. Qala al-allama Salih al-Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, al-maqsudu bil bayan huna, makusudio ya bayan hapa, at-tabyinu amma fi an-nafs, kuelezea yale ambayo mtu anayo katika nafsi yake, bil alfadh al-fasiha albayina, kwa maneno ya ufasaha kabisa yaliyoko wazi, allati ta'khudhu almasami'a walqulub, ufasaha huu unachukua, unaathiri masikio na nyoyo. Fatasharu alqulub, kwa hiyo ufasaha huo unaroga nyoyo. Farubbama qallabat alhaqqa batilan, basi huenda ufasaha huo ukaigeuza haki ikawa batil, walbatila haqqa, na huenda ufasaha huo ukaigeuza batil ikawa haki. Alafu mwisho akasema, yani akakusudia kueleza kwamba makusudio ya asihru hapa ni ile sihir au ni ile bayan ambayo inatumika kwa ajili ya kugeuza ya haki kuwa batil na ya batil kuwa haki. Hadha huwa almaqsud, sio mutlaqul bayan. Hakusudii kwamba kila bayan au kila ufasaha ni uchawi, la, bali anakusudia fasaha, ufasaha ambao anautumia mwenye ufasaha huo katika kugeuza haki kuwa batil au batil kuwa haki, yani ufasaha unaomsaidia katika maasi. Huo ndio ufasaha uliokusudiwa kwamba ni sihir. Yani sihir ni kitu chochote kinachoathiri, na hii ni lughatan fasaha unaitwa sihir. Yani hata kwenye Kiswahili inatumika, fulani ameniroga kwa maneno yake, yani ameniathiri kwa maneno yake, ameniathiri kwa maneno yake. Haina maana kwamba amemroga kwa hiyo yeye ni mchawi, la, la yani dhalik. Kwa hiyo maneno yake yamemuathiri. Hadha huwa almaqsud. Kwa hiyo anasema inna min albayani la sihra. Albayanu albalaghatu walfasaha. Albayan ni albalagha na ni ufasaha. La sihra ay ya'malu amala as-sihr, kwa maana ufasaha unaweza ukafanya kazi inayofanya na uchawi. Fayaj'alu alhaqqa fi qalib albatil, kwa hiyo ufasaha huo na bayani hiyo inaifanya haki kuwa ni batil, walbatila fi qalib alhaq, na unaifanya batil kuwa ni haki, naifanya haki kuwa batil na batil kuwa ni haki. Fayastamilu qulub aljuhal, hapo sasa akawa anazikomba, anaziteka nyoyo za wajinga. Kwa hiyo makusudio yake ni kuwatahadharisha watu wenye ufasaha kutumia ufasaha wao kwa ajili ya kueneza batil, na kwamba athari yake ni kama athar ya uchawi, athari yake Ni kama athari ya uchawi, lakini alhukmu yakhtalif, hukumu zinatofautiana. Wazi? Tayib, anasema almaana alijmali lilhadith, maana ya ujumla ya hadithi hii, anasema yubayinu sallallahu alayhi wasallam naw'an akhara min anwa'i as-sihr. Mtume sallallahu alayhi wasallam anabainisha aina nyingine katika aina za uchawi, wa huwa albayan, nao ni uchawi wa bayani, almutamathilu fi alfasahati walbalagha, bayani ambayo imebeba alfasaha walbalagha, imebeba ufasaha wa hali ya juu na balagha ya hali ya juu. Lima yuhdithuhu hadha an-naw'u min atharin fi alqulubi wal asma', kwa yale ambayo ufasaha huu na bayani hii inayazusha au inayaleta min atharin fil qulub, miongoni mwa athari ambazo inazileta katika nyoyo na masikio ya watu. Yani ufasaha huo unaleta aina fulani ya athari katika nyoyo na masikio ya watu. Hatta rubbama yusawwiru alhaqqa fi surati albatil, mpaka inafikia huenda ufasaha huu na bayani hii ikaifanya haki au ikaitengeneza jambo, likatengeneza jambo la haki kuwa ni la batil, na wal batila fi surati alhaq, na jambo la batil likawa katika sura ya haq, kama yafalu sihru, kama ambavyo uchawi unafanya, sababu uchawi unageuza geuza mambo. Walmuradu dhammu hadha an-naw'i min albayan, na makusudio yake ni kukemea hii aina ya bayani, ai aina ya fasaha, aina ya ufasaha wa mtu, alladhi yalbisu alhaqqa bilbatil, alladhi yalbisu alhaqqa bilbatil, ambao unaivalisha haki batil. Yani bayani hii inaivalisha haki, yani ile batil inaingiza kwenye haki, kwa hiyo haki inaonekana ni batil. Wa yumawihu ala sami', na vile vile inamkwepa, yani inamdanganya msikilizaji. Bayan inamdanganya msikilizaji. Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hadithi hii na mlango, anna fihi bayana naw'in min anwa'i as-sihr wa huwa ba'dhu albayan, kwamba ndani yake kuna kubainisha aina katika aina za uchawi, wa huwa ba'dhu albayan, nao ni baadhi ya bayan, baadhi ya ufasaha, sio wote. Kuna baadhi ya watu ni mafasaha, lakini ufasaha wao wanautumia katika haki na hawautumii katika batil. Kwa hiyo hii ni indhar kwa wale ambao wanatumia neema hii Allah subhanahu wa ta'ala katika batil. Ma yustafadu min alhadith, miongoni mwa faida za hadithi, awalan bayanu naw'in min anwa'i as-sihr, ndani yake kuna kubainisha aina katika aina za uchawi. Wa huwa albayanu alladhi fihi tamwihun wa talbis, nayo ni bayani ambayo ndani yake inakudanganya na kufunga funga mambo, yani kugeuza geuza mambo ya batil ukafanya haki, haki ukafanya batil. Thaniyan dhammu hadha an-naw'i min albayan, ndani yake kuna kukemea hii aina ya ufasaha. Wa amma albayanu alladhi yuwaddihu alhaqqa, ama ufasaha ambao unabainisha haki, wa yuqarriruhu, na unaifundisha haki. Mtu fasaha, lakini ufasaha wake anautumia katika kubainisha haki na kufundisha haki. Wa yubtilu albatil, na katika kubatilisha batil, katika kuziradi batil na kuzitahadharisha batil. Wa yudhiduhu fahuwa mamduhun, basi bayani hii, ufasaha huu ni wenye kuhimidiwa, ni wenye kupendeza.